Ya shalom shalom, ndio safari yetu imeanza sasa kutoka kwenye basi kuelekea sehemu za huduma kwa njia ya pikipiki. Ya sasa tunasafiri kwa usafiri wa pikipiki kuelekea sehemu ya huduma. Mungu wa mbinguni awabariki na awape neema ya kutosha nyinyi nyote ambaye washiriki nasi kwa maombi na maombezi kuomba kwa ajili ya safari ya Injili. Na nimeenda kufika huko, natarajia kabisa kuanza shughuli za Injili katika vijiji kadhaa, na Mungu wa mbinguni awabariki sana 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 sana. Nimetua huku sasa, na sasa tunaelekea kama unavyoona hapo, tuko kwenye pikipiki. Baada ya kushuka kwenye basi, sasa tunatembea kwa pikipiki tena kuelekea ndani zaidi, na tunashukuru sana kwa uwepo wenu.
Shalom shalom, nawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na wakati mwingine tena ambapo nimekuja nikusalimie rafiki yangu pendwa wa unaotufuatilia katika channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda. Ni Pastor Leonard Dionisi ama Pastor Maliti Ushuhuda mwenye channel yetu nzuri pale YouTube. Nakusalimu kabisa na kushukuru kwanza awali ya yote kwa sababu ya maombi yako. Umeweza kuniombea muda mrefu na nikakutaarifu safari ya kuelekea Kagera kwa ajili ya safari ya huduma za Injili, na nikakwambia kabisa ni sehemu za vijijini nitakapopita hapa na pale. Na wasalimu kwa upendo wa Kristo Yesu kwa sababu vile mmeniombea na nimefika salama. Nimefika salama kabisa. Nimekuja hapa tena kuwajulisha kwamba sasa nimefika na kazi ya Injili inaendelea. Niko hapa na wenyeji ambao ni wachungaji ambao ni wenyeji wetu hapa sasa hivi. Nadhani tuko na mchungaji Festo yuko hapa, awapungie mkono awasalimie. Tunaye mchungaji Festo hapa na pia tunaye mchungaji nani? Tunaye mchungaji Flexon, awapungie mkono awasalimu. Lakini wengine pia wametoka kidogo. Tutawaona wote baada ya muda utakaofuata tena watakusalimia pia. Hapa tumefika ni wilaya ya Muleba, lakini tupo vijiji vyake sasa. Kama nilivyosema, tutatembea kuipeleka Injili ya Kristo mahali mbalimbali katika wilaya ya Muleba au sehemu za Kagera. Mungu wa mbinguni atakapokubariki, usisahau kabisa kushiriki nasi kwa sadaka yako, pia kushiriki kuombea safari za Injili. Kumbuka kabisa Injili inahitaji kufika kila mahali inapohitaji kufika. Kumbuka wakati mwingine tunaenda kwa vyombo vya moto, aidha pikipiki, unaona tunahitaji kufika kila mahali. Hivyo tunakuomba kabisa ushiriki pamoja nasi, shiriki kupeleka Injili mahali popote, na iwe ni kazi yako. Kupeleka Injili ni baraka, kupeleka Injili inaleta pia kufunguliwa kwetu, maana unaifanya kazi ni ya Mungu hii. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye unanisikia saa hizi, na nikutakie tu kwamba uwe na wakati mwema zaidi sana. Maombi yako tuweze kuifanya kazi ya Mungu kila mahali tunakohitajika kufika. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutaonana wakati mwingine, nitakuletea kipindi kingine wakati utakaofuata. Barikiweni sana na wote mnaotazama kuanzia bara la Ulaya, bara la Afrika na bara la Asia. Barikiwe sana, Mungu awabariki.
Ule mlima mmoja mdogo mdogo unaenda unaishia pale kwao bondeni hapa chini.